Kuombewa Muislamu na asiyekuwa Muislamu haifai. Haifai. Muislamu atakwenda kwa kiongozi wake wa dini na Mkristo atakwenda kwa kiongozi. Tusichanganye mambo haya. Ila kuombeana hidayah, taban si tunaweza kuombea hidayah. Lakini Muislamu akatoka hapa mguu mosi mguu pili anakwenda kule kuombewa, si jambo la sawa sawa. Hilo Waislamu walijue, na hasa kina mama zetu. Wenzetu hawa wamekuwa wakicheza sana na shida za watu. Na kweli watu wana shida, Sheikh Muharram. Ukimwambia bwana njoo huku kule usende, kama anavyosema mzee Kilwasha, njoo huku kule usende, kuna maji huku ya baraka, kuna mafuta huku ya nini, naye ana shida, anaumwa. Wanacheza na shida za watu. Sasa na sisi pia tushughulike na shida za watu. Mashekhe, tufungue hata vituo vya dua. Tufungue vituo vya dua. Mama zetu, na ukienda kule 90% wenye shida hizo ni kina mama. Ni kina mama ndio ambao wenye shida hizo. Sasa tukifungua hivyo vituo tutakuwa tumewasaidia kutokwenda kule, waje kwenu. Waje kwenu. Na sisi hayo maji hatukatazwi kuwapa watu maji. Tuna maji ya Zamzam, tuna maji ya Nua, lakini ukiyapiga vitu vyake yanabadilika. Tufungue hivyo vituo tuwanusuru mama zetu hawa, wasikimbilie huko kwa Mwamposa rafiki yangu. Ana yeye msimlaumu kwa sababu Yesu yuko kwenye jambo lake. Yuko kwenye jambo lake. Sasa wewe kama umeacha kondoo wako, si nitachukua tu mimi bwana. Yeye yuko kwenye jambo lake. Sasa wewe ukilala, maana yake ataitumia nafasi. Aiyo. Ataharibu. Ataharibu. Kwa hiyo Sheikh Walidi, fungua kiringe chako. Na kitangaze ZBC2, watu waje. Watu waje waende kwa Sheikh Walidi, Sheikh Muharram Mziwanda, Sheikh Abbas Ramadhani, Sheikh Uthman Khamisi wako hapa, tukaombee dua. Na tukazinguliwe kama masahaba wa Mtume walivyomzingua yule bwana mkubwa, na Mtume akachukua chake. Ile ruqya ile bi surati al-Fatiha ni zinguo ambalo masahaba walilifanya wakapata mzigo. Walipomwambia Mtume, Mtume akamwambia chukueni chenu na mimi nipeni changu. Walizinguliwa. Kwa hiyo tufanye kazi ya kuwaombea watu dua, kuwaombea Mungu, kwa sababu watu ni wahitaji. Mashekhe, tuwaombee waumini wetu dua, shida zao, hasa kina mama wana shida nyingi, wana matatizo mengi sana. Kwa hiyo mwaka huu insha Allah tuanze hivyo.